Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani uzima unamiminiwa, sio kwenye kuchotewa, unamiminiwa baraka, unamiminiwa.
Mm. Mm. Amen.
Mungu, wazee wa vyema husema Mulungu kakupa gonya kuhika.
Mm.
Ambie kweli, Mungu hakupeani mzigo kisha akakubandika. Mzigo wa Mungu ni mkubwa, anakupea ujibandike saizi unayoweza.
Amen.
Mungu hakupi kisha akakubandika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo anakumiminia maono, anakumiminia ndoto, anakumiminia, anasema na itakuwa, zitakuja siku na siku ni za leo.
Ndio. Amen.
Mungu atamimina kwa wote wenye mwili. Anataka awape uzima, awape amani, awakomboe, awaponye, awajaze baraka, awajaze amani, awainue. Mungu atamimina Roho wake, Roho mwenye vyote, Roho mwenye vyote, Roho mwenye vyote.
Amen. Ndio. Ndio.
Narudia, Roho mwenye Bwana, narudia, Roho mwenye.
Vyote. Vyote.
Nataka unijibu nisikie. Atamimina Roho mwenye, Roho mwenye vyote.
Vyote.
Kwa nani? Kwa kila mwenye mwili, kila mwenye mwili. Nani hana mwili hapa? Nani hana mwili hapa? Halo?
Hello.
Kama una mwili mpungie mkono. Kama una mwili, kama una mwili, kila mwenye mwili.
Mm.
Nisome hapo ndugu, nisomee, nisomee.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ehe, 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 ndio, eh, ehe. Bwana asifiwe sana. Kila mzee atakuwa na ndoto, kila kijana atakuwa na maono, ili kufikiria lile lengo unalohitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani hana maono? Nani hana ndoto? Mtu asiye maono, mtu asiye ndoto hana mipangilio. Mwaka unaisha, umeisha. Mwaka unaanza, unaanza. Asubuhi mpaka jioni hana analopanga. Amen.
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 Nisikie leo, Mungu yuko hapa leo akufungue akili, akufungue macho.
Amen.
From nothing, kuanzia mahali pasipo na kitu ufikie mahali kwenye kitu.
Mm.
Ni maono yafunguliwe, ni uwe na ndoto.
Ndio.
Mithali nasema muji usio na maono wala ndoto, watu hukosa kujizuia, hawana mipangilio. Unapanga nini ya mwaka huu? Ujifanyie wewe nini? Umfanyie Mungu nini? Ufanyie jamii yako nini? Una maono gani?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Una maono gani? Maono yako ni nini ya mwaka huu? Mungu ameshakupa uzima, amekukomboa, dhambi zimesamehewa, una afya, bado nini?
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unalenga nini cha kumtukuza nacho Mungu? Unalenga nini? Uzima uko nao. Pepo ameshindwa kitambo, ameenda mbali na sisi, amekuacha huru.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mzima. Kamzee hapa kaweza kurukaruka, kamzee na kaweza kurukaruka, kamzee kazima kaweza kurukaruka. Si uzima huu? Halafu niwe sina maono, sina maono. Vipi Bwana? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka unikamate vizuri, unikasirikie mpaka unipende.
Amen.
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 Watu umkasirikia mwalimu,
Mm.
akamkasirikia mwalimu kabisa. Ameitwa kama ameitwa noisemaker, ameitwa laceman, ameitwa nini, yote akachapa akachapa, lakini atakapokuja faulu anambia, unajua wewe kama si wewe singelikuwa nilivyo, kama si wewe, your effort, nisingelikuwa nilivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alichapwa mpaka naye amekuwa mwalimu, anafunza na mwalimu wake shuleni.
Mm.
Alichapwa akapata discipline, akasoma na kama mwalimu wake. Na kuitia baraka.
Amen.
Na kuitia uzima na afya.
Amen.
Hapa si kanisa ya uje kuabudu mara ni Jumapili. Kama huna ajenda usikuje hapa.
Ndio.
Kama huna ajenda, huna maono, huna malengo, wala pesa.
Amen. Amen.
Kama huna malengo na huna maono, enda kanisa ya watu wasio na maono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Where there's a vision, there's a mission.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima mtu maishani awe na ndoto na maono, kuwalenga pale. Mungu anapenda watu wenye maono, wanalenga pale. Mungu alikuwa na maono, awatoe wana wa Israeli utumwani, awapeleke Kanaani wakafanye kazi. Kanaani kuna vitu vingapi vinavyotajwa? Kuna vitu vingapi?
Asali na maziwa.
Kuna asali.
Na maziwa.
Kanaani kuna nini?
Asali na maziwa.
Iko kwenye mdoli hiyo asali, hiyo maziwa. Maziwa utoa wapi? Kwenye ng'ombe.
Ng'ombe.
Umesahau ng'ombe ina pembe na ina mateke. Kwani anachukua maziwa kumbe ni mjinga? Mtu mjinga hakamui. Mtu mjinga hakamui ng'ombe. Utayaacha hapo, ng'ombe yako nayo, unaona yamejaa, huwezi kuyafikiria. Maana kikuangalia ana macho, kisha ana pembe, kisha ana mateke na ana maziwa. Lazima uwe mtu mwerevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Na asali mlionja? Asali lipakue pakue. Asali lipakue pakue. Wale wanaimba wale praise wanasema lipakue pakue. Kwa hiyo nafikiri sema imepikwa ipakuliwe. Asali ina nyuki hapo ilipo. Asali ina nani?
Nyuki.
Hata ukiona huoni asali, uona hao nyuki kwanza. Wako pale mbuyuni. Na hata sasa hii wako nayo. Ende ukawaguse, kawadare waangalie kazi. Kama kutakalika. Siku moja walidaro hapo. Na vijana siku moja walidaro pale. Wao wenye asali, kaeni hapo karibu pale mbuyuni. Mama mama nini hiyo? Nani apiga mwanangu? Daro mbuyuni. Mama akaenda kuangalia yuko alimpiga mwanao. Ah, naye. Akatoka na kichupa. Kila mmoja ametia hizi. Ataipakua huyu. Ataipakua huyu. Hizi. Utaipakua bakua. Lakini masana vibakuli ipakue pakue. Asali haipatwi na mtu poza. Inapatwa na mtu jasiri. Maziwa inapatwa na mtu jasiri. Ufanisi unampata mtu mwerevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ufanisi unampata mtu jasiri aliye na mipangilio. Uzima na afya unapata mtu jasiri mwenye mipangilio. Soma ndugu hapo tena. Nataka usome leo leo leo, baadaye leo umiminiwe.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo Mungu anayotupangia. Unalenga wapi mpendwa? Si kila siku pepo toka, si kila siku pepo toka na kutapika. Hapana, hakuna tena pepo toka na kutapika. Ni kuongozana kwenda Kanaani, ni kuongozana kwa ufanisi.
Amen.
Pepo limeshashindwa, magonjwa yamekwisha kwenda, sisi ni wazima.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Kama unasema wewe bado mgonjwa, itaenda sasa hivi hapa hiyo ugonjwa, hiyo kidogo hiyo. Kidogo hiyo. Ah, mimi na mshipa itaenda haraka. Ah, mimi na kaswende hiyo itaenda.
Amen.
Mimi hiyo itaenda. Ugonjwa mkubwa ndani ya mtu, ugonjwa ni mtu asiye na maono au ndoto, ni mkongo anaomba kati.
Mkubwa.
Ugonjwa huu hauna dawa. Ugonjwa mtu asiye na maono hauna dawa. Siku zote utamwombea mama, utamwombea, utamwombea kaka, utamwombea, hana maono, nataka ile kazi ulionayo wewe nyingine. Kama kazi yako ina faida kidogo, achana nayo. Pata maono wa mshahara mkubwa.
Amen.
Pata maono ya biashara yenye faida.
Amen.
Usikubali kuwa mtumwa.
Amen.
Pata maono ya kusonga mbele. Bwana asifiwe. Hii injili mnapata hapa ni tofauti sana. Ninyi mnapata injili ya kubarikiwa. Nisikize vizuri. Ninyi mnapata injili ya kubarikiwa na kupona na kuinuliwa. Ni tofauti sana na injili ya Somalia. Somalia ukihubiriwa injili, vitu viwili. Cha kwanza, kubali kutengwa na wakwenu. Cha pili, kubali kuuawa. Injili ya Somalia, injili katikati ya Waislamu ni utengwe au ufe. Injili katikati ya jamii ya Kiislamu, unapookoka kwenye Waislamu ni aidha ukatwe kichwa au utengwe na watu wa kwenu, we kafiri. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Lakini hapa kwetu tunahubiri injili ya ufanisi na neema na baraka na maono. We are far much better. Tupone hapa. Kule Somalia wahubiri habari ya kupona, unahubiriwa kufuata Yesu, wewe kafiri, ni ukufe. Lakini hapa kwetu ni tofauti. Una bahati kwa sana na kuombea ufanikiwe, na kuombea ubarikiwe, na kuombea uinuliwe kutoka haya maisha.
Amen. Amen.
Tangu umeokoka maisha ni haya, tangu umeokoka hali ni hii, utabadilika lini? Nini kitampa Mungu utukufu baada ya kukomboa? Bwana asifiwe sana. Yesu akatembea barabarani, jua likawa mchana kama saa hii, ni wakati wa mitini inazaa. Akauona mtini barabarani. Yesu akatamani kwenda kupata tini ya kule, ni mchana, ana njaa. Alo, Yesu akaona mtini, mtini umejaza majani, na ni wakati wa tini, ni wakati.
Lakini
Yesu akatamani kwenda kula tini kwa mtini huo. Alipofika kwa mtini, mtini hauna hata tini moja, umenawiri, lakini tini
hakuna
alifanyaje?
kulala.
Akawaambia, wewe mtini, wewe mtini ambaye huna tini leo za kunipa mimi Yesu nikule, basi mtu asile tini zako tena wewe. Wanafunzi wa Yesu wakasikia Yesu akinenea mtini. Yesu akapita na wanafunzi wakaangalia mtini hauna kwenda. Haya, wanafunzi wakaenda. Asubuhi wakirudi, mtini ulinyauka. Wanasema leo huo mtini uko pale pale njiani mpaka leo, haujakufa na haujanawiri na haujazaa tini. Mshirika wewe, kila siku nakufundisha hapa, wewe mtini. Mtini wewe mshirika wangu mtini wewe.
Mwaka juzi, mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu bado hamna tini, umenawiri. Sitaki maombi, nataka tini.
Amen.
Ukianza kuomba umejaza Roho ndani, uongee kwa lugha. Sitaki maombi ya lugha, nataka tini. Yesu alitaka tini.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulipokuwa mgonjwa hukuombea? Jibu. Hukupona? Hukunawiri?
Amen.
Tini ziko wapi?
Tini.
Tini ziko wapi? Yesu akipita anahitaji kuona mazao.
Ndio.
Siku nawiri bila mazao. Halo, nisikize injili nimekupa leo.
Mm.
Ulikuja hapo ulikuwa umekonda kona hivi yule jana. Tini ziko wapi? Ulikuwa upendo hivi unapendwa. Tini ziko wapi?
Tini.
Tini ziko wapi?
Tini.
Yesu akapita barabara akaona mtini. Yesu anauprovaidia mtini afya, anauprovaidia mtini nguvu. Unazalikuwa huo mtini una tini. Alipofika Yesu mtini hauna, umenawiri tu. Niwe kusema mimi ni mshirika wa Safina, sisi ndio wale wa kanisa kubwa ya Safina. Umenawiri mtini sawa sawa. Tini ziko wapi? Kanisa gani? Toka ridai pa hokoloni. Toka rihokoloni. Wimbo wao.
Tini.
Toka ridai pa hokoloni. Toka rihokoloni. Unatema he. Mwe usio jala he. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shoka limewekwa hapo chini ya mti, utakatwa mtini usiozaa. Utaona huyu Mkristo ni wa mashaka mashaka, hana maono, huko mbinguni amesinya. Mchango sina, chao vya kanisa sina, kuleta soda kanisa kapata sina, nyumbani chakula sina, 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 mdogo zako sina, kuletewa harusi sina,
Sina. Sina.
sina, ushirika sina.
Sina. Sina. Sina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hana, yaani kila siku niye kujazwa mtini sio za njiani, akipita Yesu ataulani. Sina. Bwana asifiwe sana. Ametubariki tufanikiwe, tumrudishie shukrani, tumbariki na yeye, lakini sivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mchungaji wangu mdogo sana, mchungaji wangu mdogo sana katika wale wachungaji wangu, alikuja juzi hapa, ana bajaji na alikuwa anakodisha bajaji. Kwanza bajaji yake alibarikia pasta mwingine, yeye akawa hana. Alichukua bajaji lake akambariki pasta, tena sio dhehebu lake, akambarikia pasta wa SK dhehebu yake akambarikia. Sasa mchungaji wake akawa hana pikipiki, akaitwa kwenda kuhudumia mahali, akahudumu, halafu yule mtu aliyemhudumia akamuuliza, na ukujaje?
Akamwambia nimekodisha pikipiki yangu nikaleta nikaja nikamrudishia pikipiki. Akamwambia shika hii pesa, enda ukamrudishie pikipiki huyo na umlipe pesa yake, halafu ukuje na hii nauli nimekupa leo leo, nataka urudi hapa. Pasta amaliza maombi, akaamua chai utakuja kunywa baadaye, kwanza mrudishie pikipiki yake. Pasta akaenda kurudishia pikipiki yake mwenyewe, halafu arudi kule kwa yule mama.
Yeah.
Mama akaja akamwambia twende tufuate. Wakafika mahali kuna pikipiki, akamtolea pikipiki mpya,
Amen.
pikipiki mpya.
Yeah.
Hii pikipiki fanya kazi nayo, nimeiandika kwa jina lako, logbook ni ya kwako, kila kitu cha kwako, fanya kazi ya Mungu pasta.
Amen. Amen. Amen.
Yule pasta akashangaa, akamwangalia mama, akasema nimeshamaliza kazi yangu, huu uzima ulionipa nimeupanda kwangu, na amani ulionipa nimeipanda.
Mm.
Hii pikipiki kahudumia wengine, mimi ni mzima sasa.
Amen.
Kijana alipotoa pikipiki akaja mbio hapa, Basia, nimeshangaa kuna nini? Ona hii pikipiki. Naiona ni ya nini? Nimenunuliwa makaratasi ndio haya kwa jina langu, logbook na kila kitu, pikipiki la kwangu nifanyie kazi ya Mungu. Nikalikamata. Bwana bariki, Bwana bariki, mtini uzae.
Amen.
Kumbe sasa ameanza.
Mm.
Ukaongeza matini nini? Mwingine akasikia kwamba fulani alitoa pikipiki. Akamuita pasta akamwambia, sikia pasta, enda mahali fulani kwa petrol station, kamwambia huyo anaye mafuta hili mpya lijaze mafuta, yaani lijae mpaka liwe vile huwezi kuyasindilia.
Mm.
Kaenda pale Gongoni likajazwa mafuta, na akaambiwa hili pikipiki siku zote lilete hapa. Akaambiwa kwenye mafuta, ukimwona huyu pasta amekuja hapa, jaza hili pikipiki mafuta.
Mm. Amen.
Na ni watu dada, ni watu madada tu hapa, ni watu dada.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi akaja hapa, akawa anataka kwenda huko Goshi na washuke huko chini Madunguni, akawa na wachungaji wawili anataka kwenda na wao, na nikamuuliza, lakini na gari yako ya mafuta ya kutosha, maana huko ni mbali. Akasema, Ovasia, ni uje uchungulie mafuta iko hapa mlangoni, limejazwa, yaani hali yasiwe nusu, yasiwe nusu, yaani dhahiri jazwa kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dadi hata sina tabu, limejazwa, limejazwa.
Mm. Amen. Amen.
Wale wachungaji akawa fanyeni, maana vile limejazwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaofanya hiyo kazi ni wadada tu, na kule anakoishi sio mahali kama ni hapa nyumba nyingi na magorofa, ni kule kule imejaa. Wakaenda Goshi, wakashuka Madunguni, wakaenda kule Mbarakumu, wakarudi. Akaenda kwao, anasema nikifika Gongoni kabla sijaenda kwao niangalie mafuta. Mimi nifike hapo tu niseme umekuja jaza. Amen.
Amen.
Na nakulika na kanisa ya Sosoni. Sosoni hawa wanajua wana yangu na ziko ndefu zinarudika. Wala sasa mpaka nikasikia wivu.
Amen.
Kasikia mimi sina mshirika aliniwekea gari yangu mafuta. Sina hata sina, na kuna washirika wanakuja kazi kubwa kubwa kwa midosi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nikajiuliza, mbona mimi sina hata mmoja anayeweza kusema pasta, acha gari yako ijaze mafuta leo ukafanyia hiyo huduma. Hamna. Tini.
Chini.
Ina tini. Ina tini hii. Nauliza ina tini? Halo, muna tini? Akina hapa.
Sasa unapofanya mambo mazuri mbele za Mungu, hata haina haja ya kuombewa sana. Mungu anataka mtu mwenye maono amtende mema. Bwana asifiwe sana. Watu wanasonga na maono. Nataka mpate maono. Maono. Ukiwa na maono kanisani, utakuwa na maono nyumbani kwako. Ukiwa na ndoto kanisani, utakuwa na ndoto kwako pia. Usipokuwa na ndoto kwa church, huna ndoto mahali popote. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Yes. Habakuku 2:2 na 3. Habakuku 2
Mstari wa 3.
2, anza 2 na 3.
Bwana akanijibu akasema,
Anza hapo mstari wa kwanza.
mimi nitasimama katika zamu yangu,
Nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara.
nitaangalia ili nione atakaloniambia.
Endelea, nimemaliza mstari.
Nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Nitaangalia na nisikize kwa makini atakachoniambia kwa habari ya vile ninavyolalamika mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninayo malalamishi ambayo nahitaji kumsikiza atanijibuje.
Ndio.
So nitapanda kwa mnara, nitasikiza kwa makini atakachonijibu kuhusu malalamiko yangu. Unalalamikia nini wewe? Ni kitu gani ambacho unaona kwako kinakuwa kulalamika ambacho hakikupi amani, hakitimii? Inakubidi usikize kwa makini leo. Atakwambia nini kuhusu kulalamika kwako? Twende chuo.
Amen. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi
Kaiandike hii njozi, kaiandike hii ndoto, uifanye kuwa wazi sana.
katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ndio.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mupe Yesu makofi mazuri. Soma hiyo mstari wa 3.
Inasema hivi, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa.
inafanya haraka
Inafanya bidii
ili kufikia mwisho wake,
ikufikie wewe,
wala haitasema uongo.
wala haisemi, haidanganyi.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Mguse mwenzako muulize, una maono wewe? Una ndoto wewe?
Na ndoto
Au huna kitu kabisa? Anauliza yeye, anaambia hii ndoto iandike iwe wazi, usisahau. Kuna watu hapa wanapata maono usiku akiamka hamna.
imeenda.
Ameongea na wewe anakuuliza nilikwambia nini? Unaweza sahau. Ngoja kama amen. Iandike kwenye kibao cha moyo wako.
Ndio.
Maono uliyoiandike hapa, iandike hapa. Yasome kama maji. Haina budi kuja, ijapokawia ingoje, wala haitakawia. Yaja kwako itimie.
Amen.
Itatimia.
Amen.
Lazima uwe na ndoto, lazima uwe na maono.
Amen.
Bwana asifiwe Elewi elewi. Hii timu hapa nataka uisumbue. Hii timu nataka uisumbue. Nataka uwasumbue hawa na maono yako ambayo huyaelewi vizuri. Njoo ushauri, njoo ushauri, njoo keti na yeye masaa yote mpaka uelewe.
Amen.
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 Na akikwambia ndoto yako usiende kuitangaza kwa mwingine. Ni ya wewe na yeye.
Amen.
Usifanye mazungumzo huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Nataka upate maono ufanikiwe. Watu wanainuliwa hapa Safina, watu na mwaka huu kuna watu wanaoshuhuda hapa, kuna watu wanaoshuhuda.
Amen. Amen.
Mungu ameanza kutenda mambo.
Amen.
Ametenda mambo, tenda mambo, amefanya mambo. Ninyi dasa jipangeni hapa, mtakuja sasa hivi kuna anafanya mambo. Wacha Bwana afanye mambo. Nisikize vizuri. Ingia chini ya maji. Tengeza ndoto yako, inuka na ndoto yako. Nilikwambia last week usiseme ndoto yako watu. Hao watu ulionao ni wachawi. Wataizima ndoto yako.
Ndio.
Ficha ndoto yako. Ficha maono yako. Ficha maono yako. Ficha maono yako. Bwana asifiwe sana. Umepata mchumba, tuliza. Tuliza mambo ya mchumba wako, usiongee. Hizi unaona mishirika mingine ni michawi. Ona ameketi amejaa, unafikiri wazima. Wengine ni michawi kwa hapo. Mchawi wa ndoto yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata watu wa kwenu wengine wachawi, usiwaambie ndoto yako. Waone vitu vimekamilika. Umeapply kazi hapo hujapata, unaanza kuambia niapply kazi ofisi fulani, niapply kazi ofisi fulani. Maana vichwa go. Ungoje majibu wewe ndio application mpaka mwaka uishe. Uitwi watu wanaajiriwa. Wakijua ni wachawi. Tuliza ndoto yako mshirika wangu, tuliza.
Amen.
Narudia, ndoto yako zuia.
Amen.
Siwaambie hata wa kwenu. Hata wa kwenu. Kama wako ndani. Amen.
Amen.
Aliyemkosesha baraka Esau ni nani?
Mama.
Ni nani aliyemkosesha baraka Esau?
Mamake.
Mbali na kula dengu nyekundu, nani aliyemkosesha?
Mamake.
Mbali na kula dengu nyekundu, haya Esau alikula dengu. No, aliyefanya Esau akakosa baraka za babake ni nani?
Mamake.
Mchawi wa Esau ni nani?
Mamake.
Mchawi wa Esau ni nani?
Mamake.
Kama Esau ni mchawi, mama yo. Nani kama Esau alikosa baraka? Aliyefanya Esau akakosa baraka ni nani? Mamake. Kama mamake Esau alikosesha baraka Esau, na mamako je? 40 napenda soma hivi. Kwa mistari hapa. Hata mamake Esau alikuwa vile vile.
Ameshikilia.
Amen.
Amen.
Adui wa mtu ni nani? Mathayo 10:36 yasemaje? Soma. Anayeua mama ndoto zako na maono yako ni mtu anayekujua. Anayeweza kufanya uteseke ni mtu anayekujua. Anayeweza kuzima maono zako ni mtu anayekujua.
Ndio.
Mathayo 10:36.
Na adui za mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu ni nani?
Za mtu.
Mtu ambaye hakujui, anayekujua ndiye anaweza kukufungia, anayekujua anaweza kukufilisisha, anayekujua anaweza kukuminya, anayekujua anaweza kukuroga, anayekujua anaweza kuharibia mambo.
Ndio.
Anayekujua. Na adui za mtu
Ni wale wa nyumbani mwake.
ni wale wa nyumbani mwake. Amen. Wa kwanza ni nani? Wazazi. Wa pili wadada na wandugu na mawifi na mashemeji na washirika wako. Uliyekenea karibu na mama huyu anaweza kuwa adui yako, lakini hapa Rais. Pamoja na keki na rais. Wewe dada, mbona sasa hiki? Bwana asifiwe sana. Aliambiwa na mchawi, ukifika hapo ukimsalimia mkono ufanyeje? Hivi na hivi. Utakuwa umeshika kiburi, wewe huelewi. Yaani sasa amebeba meno. Bwana asifiwe sana. Anayekujua ndiye anaweza kuja kwa biashara yako. Mwambie tafadhali nisaidie na change. Nami na biashara yangu pale nataka change ya shilingi 50. Nione mteja basi sina silver. Uchukue 50 yako umpe. Akienda na biashara yako, maana wewe huna kuja mtu. Hakuna kuja mteja, ni huyo rafiki yako. Rafiki
Yako.
unakula naye, unacheza naye, kumbe mwenzako unaona mbaya.
Magere.
Ikulaje, ikulaje mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza upate mchumba mzuri, mamako ajue umepata mchumba, au anamtakia huyu apate mchumba mzuri, au vikoroge vyako ili amuunganishe na huyu ukosekewe. Mama, mama, mama uchawi sine tamukai. Ndugu yako, ndugu yako, ndugu yako hataki watoto wako wafanikiwe, anawafungia wasipate kazi ili wake wapate kazi. Watu hawana akili ya kusoma, aliwaroga. Wako wamesoma na wasome na wako kupata kazi, anawakanyagia break. Ndugu yako ikulaje. Wewe Bwana pesa. Lakini kwa injili hii atakayesimama kukoroga wewe atakuwa anakoroga mimi, atapigwa chini, atapigwa chini. Bwana pesa. Katika mshirika wa Safina hapa sikia nikwambie, kama wewe ni mshirika wangu hurogi. Kama wewe ni mshirika wa kwangu hapa Safina, huu kila mchungaji ana gongo. Wewe mshirika, nitakuchapa na fimbo, nikuonyeshe nitakuchapa na fimbo, lakini hadui akija, shika gongo, nitamponda vile hujaona. Mmoja alikuwa akinipigia asubuhi, "Pastor, umekuwa kwangu usikwambia usiku nimelala sikuja kwako." Ah, bezi hiyo. Kaambia sikuja kwako mama, nilikuwa kwangu nimelala na mke wangu vile pale. Na yeye pia niko basi kutoka nyumbani. Akasema hapana, umekuja kufanya kitu wewe, kitu gani? Asema kumekuja mtu kwangu.
Mm.
Akaja akafungua mlango, alipofungua tu mlango akakuona wewe.
Mm.
Una rungu. Una rungu.
Mm.
Yeye akajaribu kama kuomba msamaha huku msikiza.
Mm.
Ukamponda akageuka. Sasa akienda wewe na rungu. Mimi ndo pesa za kwa kuseka, naseka ukaseka. Amekuja kule kuniona akaanza kucheka. Unacheka, akacheka sana, unacheka nini sasa? Unacheka usiku. Iko. Hebu ngoja mpiga magongo. Iye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiza vizuri. Tunaye Mungu anayeweza.
Amen.
Anaweza kufanya wewe kuwa kitu.
Amen.
Beba maono yako. Kile kinakutatiza niachie.
Amen.
Achia hii timu iko hapa.
Amen.
Tunaye Mungu mwenye uwezo. Atakutangulia.
Amen.
Atahakikisha maono yako yanakamilika.
Amen.
Atahakikisha ndoto zako zitakaa sawa.
Amen.
Lazima ufanikiwe.
Amen.
Lazima upone.
Amen.
Lazima ubarikiwe.
Ndio.
Lazima uinuliwe.
Yes.
Lazima upate jina.
Ndio.
Ubadilishe status. Ubadilishe historia.
Ndio.
Lazima Bwana atukuzwe ndani ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Pokea ndoto.
Amen.
Pokea maono. Pokea ndoto.
Amen.
Pokea maono. Pokea ndoto.
Ndio.
Pokea maono.
Ndio.
Pokea ndoto. Pokea maono. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea ndoto. Pokea maono. Pokea ndoto. Pokea
Kulia kwenye moyo, kwenye moyo. Nataka mwambie Mungu jambo, aifungue ndoto yako, afungue